Ni takriban masaa 2 tangu tuanze safari yetu kutoka Accra humu nchini Ghana. Tuko mahali panapoitwa Akuapem South. Ni mahali au eneo ambalo limezungukwa na milima, na huku nimekuja kukutana na kijana mmoja ambaye aliacha kazi yake ya ofisi kule Marekani akaja kuwa mkulima. Emmanuel si mkulima aliyezoeleka.
Nice to meet you, Emmanuel.
Amesomea biashara na kufanya kazi Marekani kwa miaka kadhaa. Mwaka 2009 alirejea nchi aliyozaliwa, Ghana, kupata mafunzo kwa vitendo katika kampuni kubwa sana kwa kipindi cha miezi 3. Mafunzo hayo yalikuwa mwanzo wa safari yake ya kuanza kilimo cha matunda.
I wasn't seen as one of the people be the farm.
Sikuonekana mtu anaweza kufanya kazi shambani.
I the city guy.
Nilikuwa mtu wa mjini. Lakini mwaka 2009 niliporejea kutoka Marekani nikawa Ghana, nilihisi kama kuna kitu nakosa.
But I didn't know but
Lakini wakati huo huo baba yangu aliniambia, njoo utembee shambani siku moja.
see that we can change here.
Alirejea Marekani, lakini kuna kitu kilikuwa kinamvuta. Hivyo siku moja alinunua tikiti ya kwenda Ghana na hajawahi kurejea tena Marekani. Kwa sasa ni mkulima kamili aliyebarikiwa, anasema, kwa sababu anafanya kazi kwenye shamba linalomilikiwa na familia yake.
So right now here we've got a pineapple field that's going to be ready for the Monday harvest.
Elimu yake ya biashara pia inamsaidia kusimamia shamba. Shamba hilo linazalisha mananasi ya kuuza nchi za nje.
But we've already got some that are sort of
Wametoka tu kufanya mavuno makubwa. Lazima nijaribu. Mara nagundua kuwa si rahisi kama inavyoonekana. Emmanuel anaona fahari kuwa shamba lake linatoa ajira kwa jamii za karibu, lakini anasema shamba hilo linakosa msaada kutoka taasisi za kifedha. Anatoa ushauri huu kwa wakulima vijana.
Don't have funding. You don't want to do
Ikiwa huna ufadhili, sio lazima ulime shamba kubwa.
It's all about being able to manage.
Cha muhimu ni kuzalisha mazao ya ubora wa juu na yatajiuza yenyewe kama kuna soko.
Because when you produce quality, if there's a market for it, it sells itself.
Ninapoondoka Akuapem Kusini baada ya kushinda siku nzima na Emmanuel, nazidi kufikiria kuwa ukulima ni bomba.